Asante kwa kuitazama Ayo TV. Mimi ni Edwin Kamugisha. Wakati treni ya umeme SGR ikitarajiwa kuanza safari zake kwa kipande cha Dar es Salaam Morogoro Agasti mwaka huu, kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu imepata nafasi ya kukagua mradi huo kutoka Dodoma hadi Dar es Salaam, na hapa wajumbe wa kamati hiyo walifika kwenye stesheni iliyopo Morogoro kujionea maendeleo ya ujenzi wa mradi huo. Unaambiwa stesheni hiyo imekamilika kwa asilimia 98 na itakuwa na uwezo wa kuhudumia zaidi ya watu 400 kwa wakati mmoja. Ina migahawa minne na ina uwezo wa kupaki magari 180 madogo, mabasi 6 na malori 5.
Imefikia asilimia 98 point, sababu kuna vitu tu vichache vichache ambavyo inabidi viwekwe. Kama ulivyoona kule nje kuna tiles na vitu vichache vichache vya kurekebisha. Stesheni hii itakuwa na uwezo wa kuhudumia kwa mara moja wa abiria ambao wanaweza kukaa kwenye seat watakuwa kama 185 wanaokaa. Tunategemea kwamba wanaosimama ni wengi zaidi kuliko wanaokaa. Kwa hiyo tutakuwa na kule mtu akisha swap ticket, kwa sababu tiketi zetu zitakuwa ni za electronics. Akisha swap ticket akiingia kule una uwezo wa kuingia watu 189, lakini tunategemea zaidi ya watu 400 wakaweza kuhudumiwa kwa mara moja kwenye stesheni hii. Na kama DG wangu alivyosema kwamba ina huduma mbalimbali, kuna vioski vitano hivi, kimoja hiki hapo tulichosimama na viwili hivyo hapo na kingine kile, ni vioski ambavyo tutakuwa tunakaribisha wapangaji kwa ajili ya kufanya biashara mbalimbali. Tuna restaurant 4, mbili ziko chini, hii na ile, na nyingine ziko juu. Na hiki ni chumba kingine ambacho kinafikiriwa kinaweza ikafanyika biashara yoyote kwa vile mteja atakavyokuja kwa ajili ya kutaka kufanya biashara. Pia stesheni hii ina eneo kubwa la parking nje, lina uwezo wa kupaki magari 180 madogo na lina uwezo wa kupaki mabasi 6 na malori 5 huko nje panapotengenezwa. Kwa hiyo itakuwa na uwezo mkubwa. Lakini pia stesheni yetu ina stesheni pia ya kwa ajili ya mizigo. Hiyo stesheni ya mizigo ina ukubwa wa ina ofisi samani, nitajaribu kuangalia hapa. Ina ofisi, ina square meter kwenye ile freight store za square meter 340, lakini 8400 eneo la kuweka makonteina ambalo litaandaliwa. Kwa hiyo tutaweza kuhudumia mizigo mingi. Lakini kwa sababu pia Mheshimiwa Mwenyekiti, tulipata bahati ya kuwa na eneo kubwa, tutakuwa na uwezo wa kuongeza capacity ya kuhifadhi mizigo katika hili eneo la station yetu. Kwa hiyo bado tuna uwezo wa kuendeleza zaidi. Kwa hiyo hiyo ndio status ya station yetu. Ujenzi ni kwamba mnaona kwamba tunaendelea kule nje, kazi zimefikia zaidi ya asilimia 65, huku ndani kama nilivyosema ni hizo 98 na point. Labda kama kuna mtu yeyote alikuwa na swali au mwenzangu kama ana jambo la kuongezea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, stesheni yetu kama alivyosema Deputy Project Manager ina sehemu tatu. Ameelezea sehemu ya vioski na sehemu ya abiria ambayo pia abiria wataanzia hapa, wanapita upande wangu wa kushoto, wana swap ticket, ticket wanakatia upande ule pale, kuna vibanda vitano kwa ajili ya ticket. Yeah. Tuna vibanda vitano kwa ajili ya tiketi kama vinavyoonekana, 1, 2, 3, 4, 5. Lakini upande wangu wa kushoto kuna kituo cha polisi. Upande wangu wa kushoto kuna kituo cha polisi ambacho pia kama kuna lolote linajitokeza basi inaweza ikatumika.
Tuna kituo cha immigration vile vile upande ule mwingine kule na kituo cha immigration.
Na upande wa juu ni ofisi za staff wa TRC. Unapita hapo unaenda gorofani. Na pia station yetu ya Morogoro ni ya kisasa, tuna display kwa ajili ya kuonyesha taarifa mbalimbali za abiria tukishaunganisha, na abiria watakuwa wanapita hapa Wanachekiwa kiusalama zaidi, alafu wana swap tiketi zao hapa, wanaenda kule kwa ajili ya wala abiria 100 wa kukaa na abiria wengine wanasimama, wanapitiliza kwenda kupanda tiketi. Lakini pale mbele upande wangu wa kushoto pia tuna chumba cha VIP. Tunategemea kwamba tutapokea wageni mbalimbali. Kwa hiyo kuna chumba ambacho kimeshaandaliwa kwa ajili ya VIP. Mkandarasi anamalizia. Akishaingia humu ndani, yeye atatoka moja kwa moja muda wa kubodi, anaingia moja kwa moja kwenye treni, anaondoka. Na kama alivyosema mkurugenzi mkuu kwamba hiki kituo pia ni backup ya station yetu ya Dar es Salaam. Juu kuna ofisi, kuna kumbi pia za mikutano na control room ambayo itakuwa ni backup ya Dar es Salaam na Dodoma.
Labda niongezee tu Mheshimiwa Mwenyekiti, skrini hizi zitaonyesha treni inatoka Dar es Salaam.
Upande huu wa kulia kuna treni inatakiwa kupita moja kwa moja, haihitaji kusimama, kwa hiyo itapita hapo katikati. Alafu pale pia kutakuwa na treni nyingine ambayo inaweza ikapita moja kwa moja, na kule kutakuwa na treni ambayo kwa ajili ya kupakia mabehewa na kushusha. Lakini pia kuna treni nyingine ambayo, reli nyingine ambayo ni ya sita inaishia pale kwa ajili ya kuunga makontena. Kama tulivyosema, unaweza kuunga makontena kama kilomita 3 kwa ajili ya mizigo na hata mabehewa ya abiria. Kwa hiyo yanaunganishiwa hapa wakati shughuli zingine zinaendelea. Kwa ujumla eneo la stesheni ya Morogoro lina ekari 178. Tukiachana na hili eneo ambalo lina majengo, lakini tuna include pia na eneo la majengo. Eneo letu kubwa la stesheni liko upande huu. Baada ya kama unavyoona hiyo ni dump site, tuli dump material. Nyuma yake kuna borrow pit kwa upande huo kwenda moja kwa moja mpaka barabarani, ambako in the future TRC inaweza ikaongeza na kufanya chochote kile kadri ya mahitaji ya wakati.